Lakini kwanza kabisa, kabla ya hayo, baadaye nitakuwa nazungumza naye Crispin Otieno ambapo wapo wanawake wanaokuja ambao ni vuguvugu ili kuhakikisha kwamba wanaweka maslahi ya mwanamke mbele ili wamsaidie katika kupata kandarasi. Kwa hiyo atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na hilo Crispin Otieno ndani ya Sema 2022. Lakini tukifika pale alipo Chemutai Goin ni kwamba palitolewa rasmi kile kikosi ambacho kinajumuisha baraza kuu la muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na katika siku ya leo wanafanya mkutano wa kwanza wa baraza hilo ukiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Chemutai Goin, tufahamishe mengi kuhusiana na waliofika na yale ambayo unadhani kwamba atakuwa anapewa kipaumbele katika kikao cha leo.
Naam Rashid, ulivyosema ni kuwa mkutano huo ambao unaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta unaendelea. Ni mkutano wa faragha, mkutano ambao unaleta pamoja baadhi ya viongozi kutoka baraza la wanachama wakuu wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Tumeweza kuona pia kuwa kinara ODM Raila Odinga alishafika hapa mapema na mwendo wa saa 1:40 hivi. Tumeona kuwa Kalonzo Musyoka, kinara wa Wiper, ambaye hakuwa amefika na labda kulikuwa na tashwishi kuwa atafika, kwani kuna yale masuala tata ambayo yanaendelea kuhusu swala la mgombea mwenza yule ambaye atatembea naye kinara wa ODM Raila Odinga kupeperusha bendera ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, na labda wengi walikuwa wamesema kuwa huenda Kalonzo akakosa kufika, lakini alifika japo kwa kuchelewa. Pia tumeweza kuona kuwa Charity Ngilu ambaye ni kinara wa NARC yuko hapa, Martha Karua wa Kenya yuko, Gideon Moi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KANU pia yuko hapa, na baadhi ya viongozi wengine Junet Mohamed, Hassan Joho, Naomi Shaban, viongozi wengi wamefika hapa, na kuwa mkutano huu umekuwa ukiendelea kwa muda sasa. Tunatarajia kuwa watakapotoka basi watatupa taarifa kamili kuhusu yale ambayo waliweza kuzungumzia. Lakini labda Rashid, tu kuangalia masuala ambayo labda sisi tunafikiria kuwa wanaangazia ni swala hilo la pia mgombea mwenza. Tunajua kuwa Kalonzo Musyoka amesimama kidete, ameshikilia kuwa ni yeye ndiye ambaye anafaa kuwa kinara mwenza wa Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Na pia tunaona kuwa kuna baadhi ambao wanasema kina mama ambao ni wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance wamesema kuwa Martha Karua ndiye bora zaidi. Basi kuna hayo masuala pia, na kulikuwa na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wametajwa kuwa huenda wakakuwa na kinara wa ODM Raila Odinga katika kinyang'anyiro hicho. Kwa hivyo tunasubiri kujua ikiwa mambo haya yamezungumziwa, je, wameafikiana? Tumekuwa tukiona taarifa katika vyombo vya habari magazetini kuwa IEBC imesema kuwa jina la mgombea mwenza linafaa kuwa katika sajili ambayo itawasilishwa kwa tume hiyo mwisho wa mwezi huu. Je, basi ni hayo ambayo yanaendelea huku, tutawajuza zaidi. Pia kuna lile swala la mchujo. Tunajua kuwa kumekuwa na tofauti ambazo zimeibuka katika vyama tofauti kuhusu mchujo ulioendeshwa wiki iliyopita. Kuna wale ambao wanasema kuwa wamepokonywa ushindi wao, kuna wale ambao wanaona kuwa kuna wale ambao walipendelewa. Kwa hivyo kuna masuala ambayo pia watazungumzia hapa, kwani kila chama kilikuwa na, ukiona kuna maeneo ambayo kila chama iko na wagombea. Je, wataweza kujadiliana kujua ikiwa kuna mmoja ataachia chama katika maeneo tofauti? Labda ni masuala ambayo yanazungumziwa. Na mwisho kabisa, Rashid, tunajua kuna kinyang'anyiro ambacho wengi wanasubiri kuona, kileka cha kaunti ya Nairobi. Tumeona kuwa kuna Polycarp Igathe ambaye amejitokeza kuwa atawania na chama cha Jubilee. Kuna Richard Ngatia ambaye tayari alikuwa pale. Kuna Tim Wanyonyi ambaye yuko katika chama cha ODM. Na je, tuliona jana jamii ya Waluhya wakisema kuwa ni yeye ndiye ambaye anafaa kupeperusha bendera ya Azimio la muungano wa Azimio One Kenya Alliance katika kinyang'anyiro cha Nairobi. Chama cha Wiper pia kina Philip Kaloki ambaye walikuwa wanasukuma wakisema basi ni anafaa. Masuala kama hayo pia huenda yakaleta utata kidogo katika muungano huu, na tunatarajia kuwa pia ni masuala ambayo yatajadiliwa, kwani kinyang'anyiro cha kaunti ya Nairobi ni muhimu zaidi kwa kila muungano. Tunajua kuwa kila mtu anataka kuhakikisha kuwa ni chama chake ambacho kitakuwa na gavana wa kaunti hii kando na kaunti zingine. Kwa hivyo Rashid, tumekita kambi hapa katika ukumbi wa KICC.
Tukisubiri yanayoendelea kule ndani, na ikiwa watakapotoka, je, watatujuza yaliyofanyika? Je, kulikuwa na mikwaruzano? Hayo ni masuala ambayo tutaweza kujua baada ya mkutano huu kukamilika na wakati ambapo tutapewa taarifa kamili na walio kule ndani. Rashid?
Naam, shukran sana Chemutai Goin. Wewe makinika tu hapo mbele, wenyewe wanasema kuta zina masikio. Mimi naamini kwamba ukiwa mwepesi utayajua mengi ambayo yanaendelea, lakini pia tulivyofahamishwa hapo awali ni kwamba wakishamaliza watakuwa wanahutubia taifa kuhusiana na kile ambacho wameafikia, lakini nafikiri ameweza kuyachambua kwa utaratibu kabisa Chemutai Goin akisema kwamba kwanza ni kitendawili cha nani atakuwa anasimama pamoja na Raila Amolo Odinga ambaye moja kwa moja anajulikana kwamba ndiye mgombea wa rais wa Azimio la Umoja wa Kenya, na pia vilevile ametueleza kuhusiana na kitendawili cha michujo hususan kaunti ya Nairobi, watafanyaje ili kuhakikisha kwamba atakayechaguliwa atapata kura nyingi chini ya mwamvuli wa Azimio na kutompa nafasi mwingine kupata nafasi hiyo kwa sababu ya wanachama ndani ya Azimio kuweza kugawanya idadi ya kura. Kwa mengi.